Wale wote ambaye wanataka kwenda mbinguni, wanataka kwenda ufalme wa mbinguni, wanataka kuingia mbinguni, lazima utengeneze mambo na Mungu wako, tengeneza uhusiano wako na Mungu wako, tengeneza njia zako na Mungu wako, kwa sababu kuingia ufalme wa mbinguni ni wa kibinafsi kabisa. Hautaingia kama group, hautaingia mbinguni kama kanisa, hautaingia mbinguni na rafiki, hautaingia mbinguni na watoto wako wala wazazi wako. Kuingia mbinguni ni binafsi, kusimama mbele cha kiti cha enzi. Ni wewe mtu binafsi ndio utahukumiwa dhambi zako, utahukumiwa mambo yako ambaye uliyatenda hapa duniani. Kwa hivyo ni wewe mtu binafsi utengeneze uhusiano wako na Mungu, unyoshe mapito yako na Mungu ili uweze kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba bila utakatifu na uhaki hakuna hata mmoja atakaye urithi ufalme wa mbinguni, na hakuna hata mmoja atakaye muona Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, sijui uhusiano wako na Mungu wako iko vipi, sijui kama umenyosha mapito yako Yesu akuje apitie, sijui kama unajiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, sijui kama unatubu dhambi zako kila siku, maana bila kutubu dhambi pia hautaingia ufalme wa mbinguni, kwa sababu sisi ni watenda dhambi na tunaanguka kila siku, usiku na mchana tunaanguka katika dhambi. Ndio maana toba hiko, unafaa kutubu kila wakati, tena haujui wakati wako wa kukufa, maana ukikufa uko kaburini, hakuna kutubu dhambi. Wakati wa kutubu ni kama ungali hai, unahakikisha ya kwamba unatubu kila wakati, kila dakika, kila sekundi, kwa sababu haujui siku yako ni lini, siku ambaye utaondoka. Ng'ang'ana sana kuingia ufalme wa mbinguni, maana Biblia inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na wale wote wenye nguvu, wale wote ambaye wako na nguvu ya kiroho, sio nguvu za kimwili, nguvu za kiroho, nguvu za maombi, nguvu za kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Bwana, kutamani kuingia ufalme wa mbinguni. Kama hauna nguvu za kiroho, hakuna vile utaingia ufalme wa mbinguni. Kama huwezi kufanya maombi ya kufunga na kuomba, hautaingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo jiandae sawasawa, wakati ndio sasa, mlango bado uko wazi ya kuingia mbinguni.